Shurutu wujubi sala, sharti za kuwajibika ibada ya sala. Al-awwalu, ya kwanza kabisa, al-islamu. Yule ambaye anatakiwa aitekeleze ibada ya swala lazima awe ni Muislamu. Tumeelewana vizuri? Juzi hapa niliona mzee wangu mmoja akiteta juu ya watu ambao kwamba wanaoswali, ikafikia mahala akasema hawa waliokuja yawezekana sio Waislamu. Si kama tuelewana vizuri? Hiyo ni dhana yake aliyokuwa nayo. Lakini yule ambaye kwamba aliyetoka kwa miguu yake mpaka akaingia ndani ya msikiti, unataka kuniambia si Muislamu? Kafiri anaweza kuingia ndani ya msikiti asimame Allahu Akbar kweli? Isipokuwa Waislamu wengi tuna ule Uislamu wa majina tu. Mtu anaitwa jina zuri la Muhammad, haumuoni msikitini ila Ramadhana, mpaka ifike Ramadhana. Sasa wewe mtu yule ukimwona kwenye macho yako, si unamwona ni mgeni? Lakini lau utachunguza kila Ramadhani, yawezekana ikawa wafanya nini? Wamuona. Na tuko nao watu wanaswali Idi mpaka Idi, wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna watu wanaswali mpaka kufiliwe. Mtu amekufa ameletwa msikitini na yeye imani imepanda, ni kama yale mauti yamempa mawaidha, anajua huyo jamaa ameondoka, kama sio mimi ni fulani atakayefuata, ama sivyo basi anarudi msikitini. Allahu akbar. Tumeelewana eh? Kwa hiyo yule ambaye kwamba anatakiwa aitekeleze ibada ya swala, sharti la kwanza la kuwajibika aitekeleze ibada ya swala, anatakiwa awe ni Muislamu. Usimlete Peter, usimlete John au Mary, ukamleta aje kuswali. Sharti aitekeleze ibada ya swala, akubali kuitamka nini? Shahada. Yushtaratu liwujubi salah, imewekwa sharti kuwajibika kuitekeleza ibada ya swala, alislamu, ni Uislamu. Adalilu min alijma, dalili ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Qala Ibn Rushd, amesema mwanachuoni Ibn Rushd, amma ala man tajibu, ama yule ambaye ni nani inamlazimu hiyo ibada ya swala, fa ala almuslimi albalighi, ni yule Muislamu aliyebaleghe. Wala khilafa fi dhalika, wala hakuna ikhtilafu katika hilo. Yoyote aliyebaleghe ambaye ni Muislamu, ibada ya swala kwake ni lazima. Sasa swali linakuja hapa, watuambia aliyebaleghe na yule ambaye hajabaleghe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatolea muongozo haya, akasema muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala na wao wakiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Mtoto wako akifika umri tu wa miaka 7, watakiwa yule mtoto umpe mazoezi ya kuitekeleza ibada ya swala. Samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki si tunamjua, awe wa baharini awe ni wa maji tamu, yani wa mtoni. Ukitaka kumkunja unatakiwa umkunje akiwa mbichi, utampeleka unavyotaka, si ndio? Lakini yule samaki ukimwacha akapigwa na jua akakauka, ukijaribu kumkunja anakuwaje? Anavunjika. Na yule mtoto wako ukitaka awe ataitekeleza ibada hii ya swala, basi mpe mazoezi akiwa na umri wa miaka 7, kwa sababu ukimwacha akaja akabaleghe hali ya kuwa hana zoezi la ibada ya swala, ndiyo pale yule mtoto mtakuja mtatwangana ngumi, Mtakuja mtakunjiana ngumi baba na mtoto, kisa ni ibada ya nini? Ya swala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadribuhum alaiha, na muwapige juu ya kuiacha swala, wa hum abanai, na wao ni watoto ashri sinin, wakiwa na umri wa miaka 10. Mtoto akifika umri wa miaka 10 hataki kuswali, twanga, usimbembeleze. Alo, tuelewana Kiswahili eh? Kwa hiyo Muislamu akisha baleghe kwake yeye ile swala ni lazima, anaandikiwa thawabu akiifanya, akiiacha anaandikiwa dhambi. Lakini yule mtoto anapoifanya ile ibada ya swala ambaye hajabaleghe, mzazi wake mwenye kumpa mazoezi, zile thawabu anazichukua yeye. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Thawabu anazichukua na yule mzazi. Dalili ipo pia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni siku ya hija, mama mmoja alikuwa amebeba mwanawe, amembeba mwanawe kwenye mabega, alikuwa anahiji naye. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ali hadha haju, je, huyu mtoto na yeye anafaa kuhiji? Yani maana yake akihiji kuna thawabu zapatikana? Faqala, Mtume akasema naam, ndiyo, walaki ajrun, na malipo yake unapewa wewe mama. Allahu akbar. Kwa yule mtoto nyumbani ukimtimua kwenda ukaswali msikitini, akiingia akaswali, zile thawabu wewe mzazi unapewa zote kwenye akaunti yako. Lakini wakati ule akibaleghe, sasa zinahama zile thawabu zinaenda kwenye akaunti yake. Nenda kwenye kitabu Bidayatul Mujtahid, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 90. Athani, sharti la pili la mtu ambaye kwamba anatakiwa itekeleze ibada ya swala, albulughu, anatakiwa awe amefanya nini? Amebaleghe. Yushtaratu liujubi salati albulughu, imewekwa sharti kuwajibika mtu kuswali ni sharti awe amebaleghe. Aladillatu, dalili. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukia amesema, rufi'a alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu juu ya watu wangapi? Watatu. Vipi maana ya kuinuliwa kalamu kwao? Maana yake hawaandikiwi thawabu wakiyafanya ya thawabu, na hawaandikiwi dhambi wakiyafanya ya dhambi. Alo, tuelewana vizuri lakini hapo. Wa kwanza kabisa, ani naimi hatta yastaiqidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Kuna mtu analala shekh, akiwa amelala anaota katembelewa na bintu laili au bintu nahari. Nikisema hivi mwanielewa? Yaani akiwa amelala usingizi wa mchana, iwe ni kailula ama ni usingizi wa usiku wa kawaida, akaota kuna mwanamke amemtembelea akala vitu usingizini. Akiamka asubuhi anakuta suruale imefanya nini? Imejaa manii. Je, huyu mtu anaandikiwa dhambi la kuzini? Sheria, mtu huyu haandikiwi kama amezini, kwa sababu alikuwa amefanya nini? Amelala. Kuna mtu leo anaweza kuota yuko haji kule, anazunguka Kaaba ile, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akiamka anakuambia shekhe, bwana jana nimehiji shekhe.
Kwa hiyo aandikiwe thawabu za mtu aliyehiji katika umri wake? La, hakuna. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi anapolifanya la thawabu au akilifanya la dhambi, ani naimi hata yastaikidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Na mtu wa pili, wa ani sabiyi hata yablugha, ndio mahalu shahidi eh? Na yule mtoto mdogo pia haandikiwi thawabu upande wake wala haandikiwi dhambi mpaka afanye nini? Abaleghe. Mtoto mdogo ambaye hajavunja ungo, hajabaleghe kiufupi, akakuibia ndani ya nyumba, wala sitoi kibali cha watoto kuwaibia wazazi wao majumbani. Natoa mfano tu. Mtoto mdogo yule, baba ametoka nyumbani, amesahau fedha zake kwenye koti, mtoto akarudi akaingia akatoka na 1000 2000, lakini mtoto yule haja balehe. Je, anaandikiwa dhambi kwa kitendo alichokifanya? Haandikiwi dhambi. Lakini kama haandikiwi dhambi, je, ndo mzazi umwache? Mnyoshe, kwa sababu lau usipomnyosha leo unafuga jambazi wa kesho. Usipomnyosha leo akaacha wizi, tambua unafuga na unalea jambazi wa kesho, na ataanza kukuibia wapi? Nyumbani. Lakini wazazi wengi, watoto wetu wanapoyafanya haya, tukaamua kuwaadhibu wale watoto kama kina baba, huwa kina mama ndo wanawakingia vifua wale watoto. Muacheni mtoto hajui chochote huyu, muache bwana. Mtoto yule anakuwa na kutetewa, kesho watu wanasikia kaiba kwa nani? Kwa jirani. Mtoto yule anakuwa na huo wizi mpaka mwisho anakuwa jambazi wa kweli kweli. Na kuna makosa makubwa baadhi ya wazazi wanayafanya juu ya watoto wao kama hawa. Vipi? Mtoto amekwenda iba kule, baada ya kuiba ameingia ndani na mzazi kamuona wazi huyu mtoto ameingia na kitu ambacho ni cha wizi, lakini mzazi anamdefend mtoto wake. Na yawezekana akaja yule jirani aliyemuona ya kwamba huyu mtoto kaniibia simu, kaniibia laptop yangu huyu, lakini akifika kwenye ile nyumba pale akimwambia mama yake, huyu mtoto kaniibia, samahani, mtoto wangu sio mwizi wala si jambazi. Tena futa hiyo kauli kwenye mdomo wako, tutatwangana mimi na wewe sasa hivi. Sasa wamfundisha nini yule mwanao wewe? Wallahi wa billahi wa tallah, kesho utakuja kumkuta mwanao kavishwa tairi. Na mzazi ukija juu, mimi mwanangu ni mwanangu, ala kumbe wewe ndo wamfundisha wizi eh? Waingizwa na humo ndani, wapigwa tairi. Kwa hiyo sharti la pili la kuwajibika mtu kuitekeleza ibada ya swala ni mtoto anatakiwa awe amebaleghe. Mtu wa tatu ambaye haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu, wa anil majnuni hata yaaqila, na yule mwenda wazimu mpaka atie nini? Atie akili. Mwenda wazimu hata ikawa mwenda wazimu wake unamtuma aingie msikitini, shekhe, anaingia hapa, harufu vundo unatoka, wala hatawadhi, ye mwenyewe anaingia tu, imamu Allahu akbar, na yule mwenda wazimu wamuona amesimama kwenye swafu, Allahu akbar, hakuna thawabu anazopata, kwa sababu sharti apate thawabu ya anachokifanya ni awe ana nini? Akili timamu. Ndio maana mpaka leo katika upande wa hizi kesi serikalini, mtoto amemuua baba yake hahukumiwi moja kwa moja, si ni kweli? Anachukuliwa yule mtoto anapelekwa kwenye vipimo, anaangaliwa, je, yuko na akili timamu au la, wakati analifanya hili jambo. Akiangaliwa akili yake ni timamu, anahukumiwa. Lakini akili yake ikiwa haipo timamu, anaambiwa huyu mwenda wazimu, huyu ni mwenda wazimu. Sheria haiwezi kumbana.
Kama ya kibinadamu haimbani, je ya Mungu? Inna Allaha ghafuru arrahim. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 1423. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 4403. Athalith, ningependa tukomee kwenye sharti hili la tatu. Al-aqlu, mwenye kuitekeleza ibada ya swala anatakiwa awe na nini? Awe na akili. Yushtaratu liwujubi salati al-aqlu, imewekwa sharti kuwajibika kuitekeleza ibada ya swala ni sharti mtekelezaji awe na akili. Al-adillatu, dalili. Awalan min as-sunna, tunarudi pale pale, dalili ya kwanza kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ana Ali radhiyallahu an, kutoka kwa Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye amesema, rufia alqalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu haifanyi kazi kwa watu watatu ambao tumewataja awali mwanzo kabisa. Wa dhakara minhu, na akataja miongoni mwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anil majnuni hatta yaqila, na yule mwenda wazimu mpaka awe na nini? Awe na akili. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1423. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud kwa nambari 4403. Ningependa tumalizie hili somo chache ambalo lililobaki, kwa sababu kesho ni yaumul jumaa na hatutokutana mpaka yaumu al-ithnain insha Allahu taala. Arabiu, sharti la nne kwa yule ambaye anawajibika kuitekeleza ibada ya swala, at-taharatu min al-haidhi wan-nifasi. Hii inamuhusu mwanamke. Mwanamke anatakiwa awe tahara, awe safi kutokamana na damu ya hedhi na damu ya uzazi. Kwa maana hiyo, mwanamke akiwa hedhini au akiwa kwenye damu ya uzazi, sheria haimbani kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala, kwa sababu yeye hayupo tahara, hayupo safi. Yushtaratu liwujubi salati, imewekwa sharti kulazimika kuitekeleza ibada ya swala, ataharatu min alhaidhi wan nifasi, ni kuwa tahara na safi kutokamana na hedhi na damu ya uzazi. Aladillatu, dalili. Awalan min as-sunna, tuangalie dalili ya kwanza kutokamana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, jaat Fatimatu bintu Abi Hubaysh, alikuja Fatima mtoto wa Abi Hubaysh ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema huyo mwanamke, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni mraatun, hakika yangu mimi ni mwanamke, ustahadhu, napata damu ya maradhi. Ya jamaa, kuna damu ya hedhi na kuna damu ya uzazi na kuna damu ya maradhi ambayo inaitwa istihadha. Yani damu hii kwa mwanamke 24/7 haikatiki, huwa inafanya nini? Huwa inatoka tu kwa yule mwanamke. Naam, inaitwa istihadha. Sasa mwanamke huyu ana hili gonjwa la istihadha, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, inni mraatun ustahadhu, mimi ni mwanamke ambaye nipo na damu ya ugonjwa ya istihadha. Fala athuru, huwa damu haikatiki, haisimami kwangu. Afa adau salata ya Rasulallah, je, niache kuswali ikiwa damu hainikatiki, niache kuswali? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la, hapana, Hautakiwi kuacha kuswali. Innama dhalika irqun, hakika si vinginevyo, hiyo ni damu ya maradhi, huo ni mshipa fulani, huo ni mshipa fulani. Mtume alikuwa daktari ya jamaa. Huo ni mshipa fulani uko kwenye rahim, uzao wa mwanamke. Walaisa bihaidhin, na wala sio damu ya hedhi hiyo, mpaka ikufanye uache kufanya nini? Kuswali. Mtume akampa mwongozo, fa idha aqbalat haidhatuki, pindi inapoingia muda wa hedhi yako, fadai salata, acha kuswali. Sasa atajuaje kama huu ni muda wa hedhi wakati ana damu inatoka 24/7 haikatiki? Huyu mwanamke wakati wa mwanzo wa kupata damu ya hedhi alikuwa anaipata kwa njia ya kawaida. Mwanamke yoyote anajua damu yake ya hedhi ni tarehe ngapi huwa inatoka. Alo, tuelewana? Sasa katika mahesabu yake anatakiwa akisie ya kwamba mimi damu yangu ya hedhi nilipokuwa mzima ilikuwa ikitoka tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 huwa imefanya nini? Imekatika. Yaani damu yake ya hedhi ni siku ngapi? Siku 3. Ina maana siku ya 4 anajiangalilia, siku ya 5 anafanya nini? Anaoga. Anatakiwa apige mahesabu hayo. Ndio hapa Mtume anamwambia fa idha aqbalat haidhatuki, pindi inapoingia muda wa hedhi yako, fada'i salata, acha kuswali. Wa idha adbarat, na pindi inapokuwa imemalizika ule muda wa hedhi, faghsili anki dama, osha ile damu, osha ile damu, thumma salli, kisha swali. Alo, mwanielewa? Mwanamke damu ile inatoka saa 24, lakini anajua ya kwamba mimi damu yangu ya hedhi ima ni siku za mwisho mwisho za mwezi au ni siku za mwanzo za mwezi. Kwa hiyo atakisia wakati huo yule mwanamke, siku zangu za hedhi ni 3, huwa siku ya 4 naangalia, siku ya 5 nafanya nini? Naoga. Kipindi hicho sasa akishaoga, Mtume ndo anamwambia aisafishe ile damu, kisha afanye nini? Aswali. Alo, mwanielewa? Lakini hapo qala ai Hisham, akasema huyu bwana ambaye Hisham, waqala abi, na amesema baba yangu, ai an abihi Urwa bin Zubair, yani baba yake ambaye anaitwa Urwa mtoto wa Zubair. Thumma tawaddai, anamzungumzia mwanamke mwenye tatizo la hii istihadha, anamwambia thumma tawaddai likulli salati, kisha tawadha kila kipindi cha swala. Yani huyu mwanamke hafai kudumu na udhu kama yule mwanamke ambaye hana tatizo hilo. Mimi na wewe tunapokuwa mathalan tumetawadha udhu wa swala ya adhuhuri, kama hutokwenda chooni, kama hautopumua huko nyuma, kama hautokojoa, ina maana udhu wako upo pale pale. Ikifika swala ya alasiri unaweza kufanya nini? Alo, tumeelewana vizuri hapo? Na yule mwanamke ambaye yupo salama, hana tatizo hili, ana uwezo wa kuchunga udhu wake kuanzia adhuhuri akaja akaswali alasiri. Lakini mwanamke huyu mwenye tatizo la damu ya istihadha anatakiwa asidumu na huo udhu. Udhu wa adhuhuri hawezi kuswali nao alasiri, anatakiwa kila kipindi cha swala kikiingia, ni sharti aende chooni akajisafishe ile damu, kisha aweke kizuizi, atawadhe, kisha ndo aswali. Kila kipindi cha swala anatakiwa kufanya hivyo. Tumeelewana hapo? Thumma tawadhai likulli sala, kisha tawadha kila kipindi cha swala, hata yajia dhalika alwaktu, mpaka ufike ule wakati. Tumeelewana vyema ya jamaa? Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 228, Muslim kaipokea kwa nambari 333. Thaniyan min al-ijma, tuangalie dalili ya pili ambayo ni makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema mwanachuoni Ibn al-Mundhir, ajma'u, wamekubaliana maulama ala anna al-haidha, ya kwamba yule Mwenye damu ya hedhi, la salata alaiha, hafai kuswali fi ayami haidhatiha, katika masiku ya hedhi yake. Falaisa alaiha alqada, na wala hakuna juu yake kulipa. Hapa tuelewane Kiswahili. Mwanamke anapokuwa hedhini hafai kuswali, lakini akitaharika anaendelea na swala yake kama kawaida, wala hafai kulipa zile swala ambazo alikuwa kwenye kipindi cha hedhi. Mwanielewa? Lakini mwanamke huyu huyu kama ndani ya Ramadhani atapata hedhi, hakufunga siku 7, sawa, baada ya Ramadhani atakuja kulipa hizo siku 7, tofauti na ile ya swala. Ndio mama Aisha anasema kunna nu'maru biqada'i sawmi wala nu'maru biqada'i sala, tulikuwa tukiamrishwa tulipe ile saumu tuloacha tukiwa kwenye hedhi, lakini hatuamrishwi kuilipa swala pindi tulipokuwa kwenye hedhi. Nenda kwenye kitabu Al-Ijma'u Libn al-Mundhir, ukurasa ni wa 42. Kwa leo insha Allahu taala tutakomea hapa. Nafikiri sehemu iliyobaki ni sehemu ya maswali insha Allah.